Mungu asubuhi ya leo, na tunaye mhubiri ambaye wiki iliyopita alibakiza sehemu, leo ni siku ya kumalizia. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Joyce, karibu sana na Mungu akubariki. Makofi kwa Bwana wakati akija hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mchungaji alivyosema kwamba kuna wageni kweli. Majina yangu naitwa Joyce Mrisho, ninaabudu hapa hapa Nyakato FPCT. Amen. Nimekosa kuwahubiria watu hawakujui. Nimefurahi pia kumwona mwanangu Idi, nilikuwa naye kule Tabora. Yaani kazi hii alianza mtoto mdogo, akawa anajifunza vyombo, anajifunza kuimba. Nimefurahi kuona kwamba anaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mchungaji alivyosema kwamba namalizia sehemu iliyobaki, mimi sikutaka kumalizia, lakini ni wao viongozi ndio waliniambia kwamba nimalizie. Maana wengine akili zao ni nyevu, unaweza kusema kwa hiyo ameomba amalizie. Ni viongozi ndio wamenipanga nimalizie. Nipigie basi makofi. Haleluya! Kanisani kuna sampuli za kila aina. Ziko sampuli. Nataka wanasimama yeye tu yeye, nimeambiwa nisimame. Amina. Wiki iliyopita najua kuna wengine hawakuwepo. Wiki iliyopita tulijifunza viungo vya mwili wa Kristo na nikafafanua sana. Sasa ninataka tu nianzie sehemu ambayo ilibakia. Sehemu ambayo nilimalizia ilikuwa inasema ni kufedhehesha roho ya ubaguzi. Nikieleza sana kwamba sisi kama viungo vya mwili wa Kristo hatutakiwi kubaguana. Tunapendana kama ndugu, tunasaidiana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ilikuwa ni A. B yake inasema, kwa hiyo ndio naanzia wajibu wa viungo vya mwili wa Kristo, wajibu wake. Tuliangalia mambo mengine hapo, kuna kingine hapa kinasema ni kutunzana. Ni kufanyaje? Ni kutunzana. Ninyi mnaoongea muongeze miaka ya kuishi, afi mtu hapa. Wengine wananiangalia tu hivi. Mnaoongea muongeze miaka ya kuishi. Unajua, ngoja niwaambie ndugu zangu, mkiwa hapa madhabahuni alafu watu wanakucheki tu namna hii, tuko mwilini jamani, unaanza kusema siwaelewi, mnaongea vinini? Kumbe ukiongea ongea ni unanipa hamasa ya kunitia moyo kwamba tuko pamoja. Korinto ya kwanza 12, Korinto ya kwanza 12:25 mpaka 27. Sasa hii yule msema alikuwa ananisomea yupo tena? Asante, ubarikiwe mwanangu. Yaani ubarikiwe yake. Nisomee sasa, lakini kama hujasoma naomba usikilize maneno haya. Nimesema wajibu wa viungo vya mwili wa Kristo ni kutunzana. Hapo ndipo penye matendo yote ya ukarimu, kusaidiana, kuhudumiana na mengine mengi mazuri. Hapo ndipo penye matendo yote ya ukarimu, kusaidiana, kuhudumiana na mengine mengi mazuri. Soma Kumbe nilikuwa sijasema. Nimesema sema ukusikia. Korinto ya kwanza sura ya 12 25 hadi 27. Hebu soma tu mpaka 26 kwanza. Uone.
Korinto ya kwanza 12:25 inasema, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kila kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Hapo hapo tu panatosha. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Bwana. Tumesoma ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Amen. Kanisa la Bwana tunahitaji kutunzana. Sema kutunzana. Ni Kiswahili kinachoeleweka, kutunzana. Mwenzetu akiwa na shida tumtunze, tumtie moyo. Hii ingetumika sana kwenye ndoa, mume na mke watunzane. Lakini hata kwa kanisa, sisi kama mwili mmoja katika Kristo tunahitaji kutunzana. Kwa maana kusaidia, nimesema hapo maneno fulani kwamba hapo ndio penye matendo mema. Kutunzana, kusaidiana, kuhudumiana. Tusaidiane. Tuko pamoja ndugu zangu. Mahali fulani kaka mmoja akawa anauguza mtoto, akahitaji msaada. Akaambiwa, hiyo bwana hapana. Tukawa tunamsaidia kila mtu, itakuwa ni shida. Tuko pamoja? Lakini sio sahihi. Neno la Mungu limesema tusaidiane. Na hii sasa naomba unisikilize vizuri. Shida akili za watu wengine, ukisema hivi anakimbilia kwa mchungaji. Hivi mchungaji ataweza kutusaidia sisi wote hapa? Anaweza? Anazo hizo hela? Sio rahisi. Ninachokizungumza, tusaidiane sisi kwa sisi wa Kristo. Mkristo mwenzako akiwa na shida, hata kama mchungaji hajatangaza asaidiwe huyo mtu, tumsaidie bila kuhimizwa, bila kutangaziwa. Amen. Tuko pamoja ndugu zangu? Hakuna kitu kizuri kama hicho, na hili nitalisema sana mpaka huko nakwenda kumalizia. Hakuna injili nzuri na rahisi kama ya matendo. Sema matendo. Ni injili nzuri sana ya matendo. Upate shida kuwashuhudia watu, upate shida. Watu wanatuangalia huko mitaani, mtu anakuta anakaa katikati ya wapagani, hata kama ni ya Wakristo, lakini sio wa kanisa hili. Anakutana na changamoto fulani, halafu hakuna hata mshirika anayekwenda kumwona kumtia moyo. Watu nani? Kanisa lake lenyewe hata hawamsaidii. Tuko pamoja? Nimekaa makanisa 7 hili la 8. Nimekaa makanisa 7 hili la ngapi? Usiniulize ni wapi, mimi ndio najua. Nikaugua sana. Nikaenda kulala hospitali. Nimeenda hiyo asubuhi, nimeshinda, nimelala. Hakuna mshirika alikuja kuniangalia. Yaani kibinadamu nilijisikia vibaya sana, isipokuwa nilikuwa mzima kiroho, mtu mzima kiroho na ni mzima kimwili. Yaani haikunisumbua kwamba nimwache Yesu au nifikirie kanisa zima ni wabaya. No, wakati mwingine Mungu anaweza akafumba watu macho akawafunika fulani hivi wasikufuatilie, ana lengo fulani. Tuko pamoja? Mimi haikunisumbua. Lakini fikiria angekuwa ni mshirika mchanga ndio kaja kuokoka leo au na wiki na miezi miwili, angeendelea? Angeendelea? Asingeendelea, kwa sababu tunatakiwa kutiana moyo, tutunzane, tusaidiane. Lakini kwa sababu nilikuwa mkomavu haikunisumbua. Kwa hiyo tusaidiane. Nimesema hakuna injili rahisi kama ya matendo. Jina la Bwana libarikiwe. 6:26 soma.
Mstari wa 26, Anasema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Kiungo hiki kimoja kikiumia, na viungo vyote huumia pamoja nacho. Paulo anaongea nini hapa? Kwamba ndani ya kanisa kuna mmoja wetu anaweza akapata shida ya maumivu, jaribu fulani, janga fulani, tatizo fulani. Hapa ina maana tunakuwa tumeumia wote, kanisa zima. Amina. Tunachotakiwa sasa ni kuchukua hatua, lakini wakati mwingine inakuwa sio hivyo. Nakumbuka mahali fulani mtu mmoja akanipiga kwa kunionea, kunionea kabisa, siwezi kueleza, sina muda. Alinionea kwa kifupi. Sawa pendwa, mtu mmoja katikati ya kanisa, tena ni mtu na heshima zake, siwezi kusema hapa, ni aibu. Anasema hivi, bora wamempiga kanisani. Mtu apigwe, hata kama ningekuwa na makosa, hata kama nilipigwa kwa sababu nimesababisha nipigwe, ulikuwa na haki ya kusema bora nimepigwa? Si ushetani huu? Ushetani, sema ushetani. Kwa hiyo mwenzetu akiumia na sisi tunaumia, lakini namshukuru Mungu aliongea mmoja. Vijana kama hawa, unajua mimi wani, yani na urafiki na vijana sana na mabinti kule nilikotoka. Wakasema anatupigia mama yetu. Bahati yake amempiga usiku, angempiga mchana. Wakapo isingetosha hiyo, yani isingetosha, tungempiga sana. Lakini si walikosea, walikosea. Lakini ni ule uchungu kwamba anapigia mama yetu. Wengine wanakuja wanalia, amenipigia mama yangu, aliniambia nikanunua mtoto. Wa kuomboleza kivyake, nilivyomwambia Mungu akamsaidia. Ndio inatakiwa hivyo, sio bora wamempiga. Jamani, hapa ni kanisani au ni huko mitaani kwa kina? Jamani, twende haraka haraka hapo. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Na viungo vyote vikitukuzwa, na kiungo kimoja kikitukuzwa, na vingine vinafurahi pamoja nacho. Na hapo naomba niongee tena, hapo nitaongea zaidi, maana ndipo kuna shida zaidi. Unajua kuna watu wengine wana roho fulani, niseme tu, wanakuwa na roho za wivu. Roho za nini? Mtu hataki mwingine afanikiwe. Nasoma la wivu, lakini nataka nipitishe tu kidogo. Mtu mwingine hataki afanikiwe. Kwa hiyo akisikia amefanikiwa anajisikia vibaya. Utajuaje kama una wivu? Huko sifundishi wivu. Utajua hivi, mtu akishasimama hapa akasema Bwana asifiwe, namshukuru Mungu, nilikuwa naomba Mungu anisaidie nipate gari, nimepata gari. Ukisikia tu roho inauma, ujue wewe una wivu. Tuko pamoja? Mahali fulani nina shuhuda na yaani magunia na magunia. Mahali fulani mama mmoja wanaomba Mungu na nikafundisha hivi, kiungo kimoja kikitukuzwa na vingine vinafurahi pamoja nacho, ndio? Mama mmoja wanaomba Mungu na mume wake wapate gari. Baba huyu ni mfanyakazi wa serikali, mama yuko nyumbani. Lakini Mungu akawasaidia, baba akapata safari safari za kikazi, akakusanya hela, akanunua hilo gari. Sasa kina mama ndio hivyo, tumeombewa maneno mengi. Baba akasema nini? Nenda tu wewe ushuhudie, mimi hamna, ashuhudie tu wewe. Basi mama akapita hapa mbele, Bwana asifiwe kanisa. Amen. Tulikuwa tunaomba gari, Mungu ametusaidia, tumepata gari na funguo hii hapa.
Wako wawili tu. Wanaume. Nikisema hivyo wanaume mnasema wanaume. Asante sana. Na wanaume nao wamo hata kama hawavumi. Baba mmoja aliposikia mama anasema tunamshukuru Mungu tumenunua gari. Baba mmoja akambonyeza mwenzake, sikia huko. Cha ajabu nini? Hata kununua gari, cha ajabu nini? Kwani gari ni ajabu? Watu washanunua magari na magari, yeye anaona cha ajabu mpaka anasimama mbele ya kanisa kushuhudia amenunua gari. Ndugu zangu, gari ingekuwa inanunuliwa kama nyanya wanazouza kina mama fulani hapa, tungepaki magari wote hapa, si ndio hivyo? Sasa huyu mtu amezungumza hilo neno, hata baiskeli anayoiendesha na mzoea, niendeshe nikufilisi. Haya, cha ajabu nini? Watu wanaoshaga magari na magari. Ha? Kununua gari ni Mungu amekusaidia eti. Kabisa. Sio nipaki wote kila mtu angekuwa nao. Hii ni kwa sababu ya roho ya kwa nini, roho ya wivu. Mtu hataki mwingine afanikiwe, ndio maana ongea maneno ya ajabu. Wivu. Tuko pamoja? Kiungo kimoja kikitukuzwa na vingine vifurahi pamoja nacho. Binti anasimama hapa anatangaza uchumba kwa mfano. Anasema, ndio nilipopaka makeup mpaka mwenyewe. Kumbe roho inauma. Kumbe inafanyaje? Mabinti mpo? Wamama mpo? Ngoja niongee na ninyi. Haleluya! Kiungo kimoja kikitukuzwa na vingine vinafurahi pamoja nacho. Binti mmoja aliposikia amemchumbia binti mmoja wapo mle kanisani, binti hana taibu, macho makavu. Eti wewe kaka fulani, lazima mchumbie fulani. Ambia yaani na wewe nakwenda kuwa huyo muha. Hey, ina maana wasichana hapa hamna. Hey, huyu mtu kwa sababu mtu mpaka anaamua kuchumbia, amechagua. Wataka kumchagulia wewe kama nani? Wamama mpo? Mama mmoja mahali fulani. Wanawake msinichukie, nataka kuwasaidia, ni shida. Amen. Mama mmoja mahali fulani, kwa usalama wangu, yupo mpaka bila vyaongea, kwa usalama wangu. Akimsikia kijana amechumbia, njoo hapa mwanangu, kwanza ni mjukuu tu kwanza. Njoo baba. Yaani wengine wewe ni kama una miaka 20 na wewe ni mjukuu. Amina. Yule mama akichumbiwa tu binti, haendi kwa binti, anaenda kwa kijana. Eti nasikia umechumbia kwa fulani. Anamwambiaje huyu mama alivyo na akili si za aje? Sikiliza huu muziki. Sasa mnachumbia chumbia, mwe mnatuuliza sisi mama zenu, unaenda kuchumbia chumbia, hilo ni familia hawafai. Ungeniuliza mimi mama yako. Ah, mama sasa tumeshakubaliana si nini? Asante mwanangu. Nikwambie kilichotokea kwenye familia ya huyu mama. Kila apandacho mtu atakachovuna. Achimbaye shimo anatumbukia mwenyewe. Tuko pamoja? Mama, kama unapiga vita mabinti wa wenzako, wa kwako watazeekea nyumbani. Habari zikufikie. Eti unajifanya mama huruma, wenyewe vijana mnatuuliza sisi mama zenu, mnatuuliza. Akuulize wewe mama kama nani? Kama nani akuulize? Kijana atake kuchumbia aje akuulize wewe mama kama nani? So mimi ninavyojua ndani ya kanisa, kijana akitaka Kuoa, anakwenda kuuliza kwanza mchungaji au mzee wa kanisa au mama mchungaji au mama mzee, kwish ni hao tu, mchungaji, mzee wa kanisa, mama mzee, mama mchungaji, basi zaidi ya hapo hamna. Tuko pamoja? Sasa wewe mama tu mshirika mwananzengo mwenzangu aje akuulize kama nani? Mimi mnatuuliza sisi mama zenu, kumbe kinachosumbua ni wivu. Sasa wachumia watoto wake. Sasa Mungu akageuza kibao, watoto wake mpaka hivi ninavyoongea, wanazeekea nyumbani kabisa, hakuna anayeolewa. Ashajifungia mwenyewe. Kuna dhambi zingine wanawake tunafanya, hiyo dhambi utailipia, utaigharimia. Kuja hapa ili nipendwe. Yaani mimi nanyokaga hivi. Atakayesema na huyu naye wamemtoa wapi? Huyu naye. Unajua vitu vingine vifanyike kwa mtu ambaye yuko imara. Akiwa imara havisumbui, lakini kama ndo bado mchanga unampoteza. Kwa hiyo mmoja wetu katika kanisa akiinuliwa kiuchumi tufurahi naye, akinunua gari tufurahi naye. Kuna watu wana roho nyevu, hata kama ungemkuta mtu barabarani, mama fulani, twende nikusogeze, nenda tu, tatembea. Tena kisha kwambia nenda, mtimulie na vumbi. Sasa wewe unafanya huruma afu nenda tu, nenda. Kumbe ana hasira ya uchungu kwa nini umenunua gari. Washa moto, mwacha. Haleluya. Haleluya. Wewe kama hujakutana navyo, wewe nunua tu gari utaona. Wenye gari wananielewa. Wananielewa sana. Ila wewe kama huna gari huwezi ukanielewa. Yaani vitu kama hivyo vipo. Eti nitatembea tu. Bado mpo imetoka kidogo. Kitu kingine, viungo vya mwili wa Kristo vinahimiza upendo. Sema upendo. Tunasoma Petro wa kwanza 4:7-8. Petro wa kwanza 7-8. Jitahidi kutafuta haraka mwanangu. Umepata? Soma sasa. Soma ukipata unasoma. Maana tusubiri. Mpaka wa 8.
Waraka wa kwanza Petro sura
Ya sura ya 4.
ya 4 mstari wa 7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Ndio hapo. Utakuwa nimechanganya waandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka kusema hivi, tuiache tu kwa sababu inanipotezea muda. Imeandikwa pendo lisiwe na unafiki. Sawa, pendo lisiwe na nini? Pendo lisiwe na unafiki. Hilo ukiipata niambie tuisome. Pendo lisiwe na nini? Hivi viungo vya mwili wa Kristo vinahimiza upendo. Ndugu zangu, kama kanisa ni vizuri tupendane, na katika kupendana huko pendo lisiwe na unafiki. Mnafiki wa kwanza katika Biblia alikuwa ni Kaini. Sema Kaini. Mpaka leo wenye roho ya Kaini wako wengi sana. Kaini unafiki wake ni nini? Ukisoma Mwanzo 4 mstari wa 8, hatusomi Mwanzo 4 mstari wa 8. Anamwambiaje ndugu yake Habili? Anamwambia twende Twende uwandani, manake twende mashambani. Kaini kama angemwambia Habili kwa ukali, wewe twende uwandani, nafikiri Habili angeshtuka. Angeshtuka kabisa. Angeshtuka kwamba kwa nini ananifokea, anaenda kufanya nini? Yaani asingekubali. Lakini Kaini akawa mnafiki. Anamwambia mdogo wangu, hebu twende uwandani basi tukatembee, twende twende mdogo wangu, twende. Yaani akamshika na mkono, wanapiga stori vizuri kabisa. Kumbe moyoni amekusudia kumuua. Tuko pamoja?
Amina.
Roho kama hizo hata nyumbani mwa Bwana zipo. Unakuta mtu ana upendo wa unafiki, ni mnafiki. Anaweza kukufanyia hata mambo mazuri, lakini ukimpa kisogo anakusengenya. Huyu naye. So.
Ni Warumi 12:9 inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Hapo hapo. Pendo lisiwe na nini? Lichukieni lililo ovu. Leo watu ni wanafiki, usipime kanisa. Ni mnafiki fulani hivi. Anajifanya na kupenda, kumbe ni mnafiki. Ni mbaya. Mungu atusaidie. Ukiamua kupenda, penda mzima mzima. Amina. Sio unakuwa mnafiki, unamchekea mtu kumbe unamzunguka. Inakaa vibaya. Dada mmoja, umetubariki kweli mtu wa Mungu, leo umetubariki mtumishi. Akazunguka huko nyuma akamwambia shemasi, huyu naye mahubiri yake mifano yake ya hovyo hovyo, kisa nimegusa maneno ambayo binti yake ana tabia hiyo, akakasirika. Nilisema hivi, na mimi sikuwa namsema binti yake, mimi nilikuwa naongea tu kwa ujumla kwa mabinti kwamba binti unajikuta unashawishika kwa kitu ambacho ungetengeneza mwenyewe nyumbani. Nikasema unapatikana kwa chips mayai, tununue nusu kilo ya viazi na mayai mawili, kaanza kula na wadogo zako. Huo mfano ni mbaya, lakini akaenda ona mifano yake ya hovyo hovyo. Lakini katoka kuniambia umetubariki. Unaona hivyo vitu? Unaona hivyo vitu? Si unafiki huu? Nikakimbia kwa mchungaji, sikumwambia chochote. Nikamwambia mchungaji, ni vizuri kujua huduma za watu humu kanisani. Unaonaje mchungaji umpange mama fulani ahubiri Jumapili? Mchungaji akasema, ni wazo zuri Joyce. Nikasema, unakuwa unapima kazi zao, unaangalia ili ujue huduma zao mchungaji. Sikumwambia kama amenisema, maana ningemwambia angesema, na wewe umekuwa mtoto achana navyo. Lakini nikamzunguka kiaina, mchungaji akaingia, akampigia simu. Mama fulani, baada mchungaji, wiki hii utatuhubiria Jumapili. Mchungaji, mimi siwezi. Mchungaji akanipigia akasema, bwana mtu wako amekataa. Tena naona alikuwa anakataa mpaka anapandisha mabega, sema kwa sababu ni kwenye simu, lakini nahisi alikuwa anafanya kabisa hivi. Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu. Unafiki hautakiwi. Ukimwambia mtu umependeza au amependeza kweli, usimwambie amependeza afu ukate kona. Unaiongwa taliushonea nao. Ni Ukristo, ni upagani. Na nisaidia kusema mbarikiwe. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu. Sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Tusome maneno mengine hilo la kupendana. Waraka wa kwanza wa Yohana, naelekea mwishoni. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7.
Inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
Wapenzi na tupendane kwa sababu pendo linatoka wapi? Kwa Mungu.
Na kila ampendaye amezaliwa na Mungu.
Na kila apendaye Amezaliwa na nani?
Na anamjua Mungu.
Na anamjua Mungu. Kumbe unapompenda ndugu yako kwanza, umezaliwa na nani? Tuko pamoja? Sio kuzaliwa tu, unamjua Mungu. Umefikia mwisho? Hebu soma tena. Kama umefikia mwisho basi, kwa sababu hapa nimeandika mpaka 12. Hebu twende.
Mstari wa 8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. 11. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa sisi kupendana. 12. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Amen.
Asante kwanza. 11. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, inatupasa na sisi tufanyeje? Jamani, kupendana sio ombi, sio tafadhali. Kupendana ni lazima. Nasoma mstari mwingine hapo unasema amri hii nawapa. Amri huwa ni ombi, huwa sio ombi. Amri huwa sio ombi. Unataka utaki, ni kupenda. Nitazamia watu watasema amina. Mtu anasema kwani lazima niwapende watu? Kwani lazima? Leo utakubali tu kwamba ni lazima. Hebu soma, kuna neno fulani hapo nimelipoteza. Baada ya mstari wa 11 twende.
Mstari wa 12 nasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake
Ngoja kwanza, utamalizia baadaye. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Nataka nilifafanue tena kwa kutulia kabisa. Wewe unayekataa kupenda watu kwamba mimi na maisha yangu bwana niko kijana yangu, mtu asinisumbue hapa. Hakuna mtu aliyemwona Mungu. Maana yake nini? Huwezi kumwona Mungu katika maisha yako kwa maombi yako unayoomba, huwezi kumwona Mungu. Tuko pamoja? Yaani waulize swali twende pamoja. Hivi kinyume cha upendo ni nini? Si ni chuki eti? Sasa unamuonaje Mungu unaona chuki na mtu? Sio rahisi. Tena wenye tabia za hivyo, mkianza kuomba pia alishaanza kunena siku nyingi. Ananena kwa lugha, lakini ukifuatilia nyendo zake unakuta ni mtu anachukia chukia watu ovyo ovyo, ni mtu ambaye kivyake vyake, lakini ni mtu wa kunena kwa lugha tu. Unaanza kujiuliza, hii lugha ananena hii ni unapata maswali mengi sana. Tuko pamoja? Hakuna wokovu wa namna hiyo. Kinyume cha upendo ni chuki. Kama unachukia watu, hebu tuende nisome mstari mwingine hapa. Hebu malizia tu kwanza hiyo, alafu nimalizie mstari mwingine hapa. Kwenye hiyo point. Hiyo 12.
12 inasema tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Hapo hapo. Tukipendana sisi kwa sisi kanisa, Mungu anakaa wapi? Na Mungu akikaa ndani yetu, tukiomba lazima Mungu ajibu, maana Mungu yuko ndani yetu. Lakini kama hatupendani, Mungu hawezi kufanya makao kwa mtu mwenye chuki. Nataka nikutangazie peupe, mimi ni mwinjilisti. Kama unaishi maisha ya chuki chuki, hesabu maumivu. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Wanaokwenda mbinguni ni watu wenye upendo, sio wanafiki kama wewe. Nakupenda kweli dada, yaani siku nyingi sijakuona jamani, ulikuwa wapi? Ukimpa tu mgongo, watu wengine jana nakata miezi miwili hajafika kanisani, leo ndo ameona aje, lakini umetoka kumkebeli. Tuko pamoja? Ukimuuliza mtu kwa ule upendo wa ndani kabisa, Unamsema. Ukiamua kumsaidia mtu nyamaza. Amina. Hatukatai kusaidia, lakini usimsaidie mtu alafu ndio upate story huko nje. Hatuendi hivyo watu wa Mungu. Twende mstari mwingine hapo hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 8 hadi wa 11. Na mstari tu wa 8. Hebu soma, nitalisikia neno afu nakwambia nyamaza. Soma tu hapo.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari ule wa 8. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. 9.
Endelea, sijalipata hilo neno. Endelea.
Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
Nilikuwa natafuta hili hili. Bwana asifiwe. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, na huyu mtu anayesema yuko nuruni anamchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Tuko pamoja? Yumo gizani hata sasa. Hata kama umebatizwa kwa maji mengi, hata kama unanena kwa lugha kama nilivyosema, hata kama unafanya mambo mbalimbali, lakini kama unamchukia ndugu yako, neno la Mungu limesema umo gizani hata sasa. Kwa tafsiri ya mwinjilisti, mpaka sasa hujaokoka. Amina. Sema kweli. Ni kweli. Yaani kama una chuki chuki fulani hujaokoka. Hata cha kufanya, neno la Mungu haliji tu hivi. Cha kufanya, kama una tabia za namna hiyo, acha mara moja. Unajua ndugu zangu, kuna vitu ukijichunguza ukaona hii hapana, ukaamua kukataa, inawezekana. Ngoja nikupe mfano wa kwangu. Kuna mtu aliniumiza sana sana sana, akanitumia message akanitukana. Ni mshirika mwenzangu, kunitukana maneno ya ajabu. Ile message nilisoma mara tatu. Hivi ni fulani ameandika? Nasoma ya pili, ya tatu, jina hilo hapo ni fulani. Kibinadamu niliumia sana. Nikasema neno la Mungu limesema tushinde ubaya kwa wema. Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu, naomba huyu dada umlete kwangu hapa, umlete. Kweli Mungu ni mwaminifu. Nimemaliza maombi, nikaona kwenye geti la nyumba anayokaa amesimama, anaangalia, nataka kuuliza mlinzi, baadaye akamwambia yupo. Akaja. Alipokuwa anakuja nikasema, Yesu nisaidie, nisaidie. Nikakimbia nikaenda kumkumbatia. Wow! Sasa mdada, nikamkumbatia. Nilipomkumbatia, uponyaji tayari ukashuka ndani yangu, yale maumivu yakaisha. Je, nisingemwambia Mungu anisaidie, ningemwona, ningepata ujasiri wa kuongea naye, maana aliniumiza sana. Unaweza ukapata shida yake ya unashindwa hata kuongea na mtu. Kwa inatokea, yaani kunyanyua tu mdomo kumsemesha ni ngumu, mdomo ni mzito. Wale waliojaribiwa wananielewa, waliopita hapo wananielewa, wanaelewa vizuri sana. Lakini wakati mwingine, ili tuishi maisha matakatifu, ili tuishi kwa kumpendeza Mungu, ili tutembee vizuri katika njia ya Mungu, mambo mengine yashinde kwa nguvu. Tafuta kwa nguvu, kuwa na amani kwa nguvu, kama nilivyofanya mimi. Nikasema akifika tu mimi naenda na mlaki, ile na mlaki tu hivi, tayari uponyaji. Tukaendelea vizuri, wala sikumwambia kwamba tulinitukana. Mimi yakishaisha sifuatiliaji, yaani hamna nani, ni tabia yangu, yaani kukaa na kuuliza kusema hivi. Amina. Jamani, ngoja niwaambie kitu. Ili ukiwa unamtumikia Mungu, Mungu huwa anaweka uhakika fulani Kwa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kukuhakikishia unachokifanya ndio chenyewe, kina ukweli, kina uhakika. Kuna wakati Mungu akanionyesha maono fulani kunihakikishia kwamba mbingu ipo. Amina. Wewe unayecheza na wokovu, cheza tu, mbingu ipo, cheza tu. Unaingiza ingiza vitu vya ajabu ajabu, lakini shida ya walokole wa leo wanafikiri dhambi ni uzinzi tu, ni ulevi tu, ndio wanaona dhambi. Lakini hata chuki ni dhambi mbaya mbaya, inatosha kukupeleka motoni. Sio kwamba na kuhukumu, na kusaidia kaa vizuri, acha mambo ya ovyo ovyo. Kuna wengine na tabia zao hizo, wanahuruka hizo, kumsema mtu bila sababu. Sasa ukiwa unamchukia kila mtu, utaishi wapi? Yaani mimi ndio ungekuwa wewe, si ungefanyaje? Nimepita kwenye mambo mazito mpaka unashangaa. Mama mmoja akamwambia mchumba wangu, umemchumbia huyo ni mbovu, ana shida ya tumbo. Alafu yule mama tuko naye ofisi moja, tunasali kanisa moja. Sasa hawa wanaume nao wewe poka tu, wakishaanza kuishi, una habari, mama fulani aliniambia nikugache. Sio kwamba ni waambea, yaani mwanaume akishakupenda wanajiachiliaga hivi, anakuambia tu kwamba una habari, mama fulani alisema nikuache. Nimepita, ni mengi nimepita. Sasa ni vizuri kuachana na mambo ya ovyo ovyo. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Tunaenda kumalizia kitu cha mwisho. Fungua. Nasoma sehemu mbili. Nyingine nitasoma tu kichwani. Sehemu mbili tutasoma, nyingine nitasema tu kichwani ili tumalizie. Tutasoma Zaburi 133 mstari wa kwanza na wa tatu, na nyingine tutasoma Yohana 17:20 hadi 23. Tutamalizia hapo kwa leo. Lakini kabla tujasoma hiyo ya Zaburi, wewe unayeandika Yohana 13:34-35 inaongelea upendo hivyo hivyo. Anasema hivi: amri mpya nawapa, pendaneni, hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Amen. Andaa hiyo niliyokuambia Zaburi, alafu tusoma nieleza tu kidogo. Amri mpya nawapa, pendaneni, hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mwanzoni kwamba tukipendana, amina. Ninaona hali fulani, sijakaa sana madhabahuni, nilichelewa sana kusimama. Labda wewe kuangalia muda. Niko tu sawa. Amina. Niko sawa. Amina. Changamka basi. Maana huyo huyo aliyechelewa ndo anaanza kuangalia muda. Kuja kanisani anachelewa, yeye ataka aondoke mapema. Amri mpya nawapa, pendaneni. Nimesema mwanzoni, hakuna injili nzuri kama ya matendo. Natoa mifano miwili tu kwa haraka haraka. Wakati namuuguza mume wangu kule Ligula Hospital, lile kanisa la Mtwara ni kanisa la mitume. Wale watu wanapendana, sijui niongee nini mpaka leo huwa naenda kufanya huduma kule. Wanapendana jamani. Wale watu nilishangaa, sijawahi kuona hivyo vitu. Amepelekwa mgonjwa hospitali akalazwa. Wa kwanza alikuwa ni mchungaji. Akasema mimi nitalala hapa na mgonjwa. Washirika wakasema hapana, wanaume wakasema huwezi kulala mchungaji, sisi wanaume tupo, haiwezekani. Kalale nyumbani, tunalala sisi washirika. Mchungaji akasema huyu ni mwanangu, nalala hapa.
Lakini hizo zingine wakapeana zamu wanaume, tena sio wanaume ni wanaume ambao shekeli sana, vyeo sana, mtu anashuka ghorofa na kulala kule kwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichonishangaza kuliko yote, wamama nao wakajipanga, wakasema usichemshe chai wala uji wala maji ya kuoga wala usifanye chochote, wewe ni kuomba. Wanaamka asubuhi wanakuja kwangu, anayechemsha maji, anayekoroga uji, na hivyo vitu wameleta wao, sukari, maziwa, nini wameleta wao. Tuko pamoja? Nakwambia habari za kweli. Mtu anasema mimi nitahudumia maziwa siku zote, mimi sukari siku zote, mimi nitatoa gari langu litapeleka wanaopeleka chakula asubuhi na mchana, na gari langu hili hapa. Sasa kubwa kuliko yote, mama mmoja ana maisha mazuri, amefanikiwa, anaishi huko ghorofani, akashuka akasema, Mama Kisanji, mimi nitalala hapa siku zote mpaka mume wako aruhusiwe, uweze kulala peke yako. Kwani nimefiwa? Si mtu baba yangu. Lakini akasema hatutaki uwaze chochote, nitalala hapa. Amina. Kwa kifupi, kule hospitalini washirika wanaingia wanatoka, wafanyakazi wenzake hivyo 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 hivyo. Ameruhusiwa na fupisha. Tumekaa kanisani humo ni kila Jumapili watu wanne watano watatu hivyo. Nimekuja kuokoka. Nimeona hili kanisa ndio la kusali. Niliona kule Ligula Hospital mnavyopendana, mnavyosaidiana, nimeona nisali hapa. Sema kofi sio ya Mungu, aliyefanya ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inatakiwa, sio mama fulani ameanza kesho. Kesho hii inafika, yaani hii saizi mganga ataniruhusu. Basi kesho. Mwisho anaruhusiwa, hujafika. Yaani msamehe tu, ni tulikuwa tunakuombea mpendwa, tunashukuru Mungu amekuponya. Tunataka maombi na matendo. Amen. Tunataka maombi na nini? Ukifika kumwona mgonjwa anajisikia vizuri. Soma hiyo.
Zaburi 133 mstari wa 3. Kama umande wa
Mstari wa kwanza.
kwanza. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake.
Hapo hapo tu panatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio namalizia hapo. Bwana asifiwe wapendwa. Viungo vya mwili wa Kristo pia vinatakiwa kukaa kwa umoja. Sema umoja. Ni vizuri tuishi kwa umoja. Umoja maana yake nini?
Ni nguvu.
Ina maana ya kitu kimoja, jamii ya watu inayofikiriwa kana kwamba ni kitu kimoja. Vile vile neno hili lina maana ya kuunganisha, patano au kuwa na shauri moja, ulinganifu. Amen. Ndugu zangu, tuishi kwa umoja nyumbani mwa Bwana. Hakuna kitu kizuri kama hicho, kama kuishi kwa umoja. Naongea tu haraka kwa sababu ninaona kabisa muda umeishia, lakini tuishi kwa umoja. Amina. Tuishi kwa nini? Mwenzetu akiwa na shida tufike wote kwa pamoja, tumtie moyo. Akiwa na furaha tufurahi pamoja naye, tumtie moyo. Maana hata kwenye furaha mtu ana labda ana harusi na sherehe fulani, watu wanagoma kufika, na yenyewe pia inasumbua sana sana. Lakini watu wakikuonyesha shamra shamra na wewe inatia moyo, nasema kwa kweli ni kanisa, sijakosea mlango, nimeingia kanisa lenyewe. Amina. Ndugu zangu, Mungu atubariki. Naomba tusimame. Shida ya sifa mpaka waitwe.
Sitaomba, naomba tuimbe tu, tuimbe tu. Nyie mliokaa, naomba msimame, naomba tuimbe tu. Tunaimba umoja, tunaanza upendo, umoja, tupige mziki vizuri na tuimbe hasa. Naomba tushikane mikono tu.
Umoja, umoja ni nguvu.
Naomba tushikane mikono. Jamani, mimi sifanyi maigizo. Naposema tushikane mikono katika ulimwengu wa roho, jambo linafanyika fulani. Kwa hiyo sisemi tu tushikane mikono alafu basi. Alafu naomba kila mtu imbe kutoka moyoni, alafu kisha kuanzia kufanya kazi. Twende dakika 2.
Umoja, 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 umoja. Umoja, umoja, umoja ni nguvu. Umoja, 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 umoja. Umoja, umoja, umoja ni nguvu. Umoja, umoja ni nguvu.
Naomba tushikane mikono. Jamani, mimi sifanyi maigizo. Naposema tushikane mikono katika ulimwengu wa roho, jambo linafanyika fulani. Kwa hiyo sisemi tu tushikane mikono alafu basi. Alafu naomba kila mtu imbe kutoka moyoni, alafu kisha kuanzia kufanya kazi. Twende dakika 2.
Umoja, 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 umoja. Umoja, umoja, umoja ni nguvu. Umoja, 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 umoja. Umoja, umoja, umoja ni nguvu. Upendo, upendo, upendo. Upendo.
Tusaidie kuwa na umoja, kunia mamoja, kufanya kazi yako kwa pamoja, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho zinazotutenganisha, roho zinazotufarakanisha, ninazivunja na zilani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali mkono wako Bwana ulio hodari, mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nasi. Tusaidie washirika wote kuwa na umoja, tusaidie watumishi wote kuwa na umoja, idara zote kuwa na umoja, idara ya kina mama, vijana, kwaya zote, tushikamane, tushirikiane, tuwe na umoja, tupeleke kazi yako kwa pamoja, ili kazi yako isonge mbele kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu katika ulimwengu wa roho umefanya jambo. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu mazuri. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki, tukae. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante kipindi cha sifa na kuabudu. Amina.